Anasema mbona kama mambo yanataka kurudishwa nini au inakuwaje?
Ndio hiyo Israel.
Israel na hili ambalo limetokea, jeshi la Israel limesema kwamba limemuua kiongozi wa juu wa kijeshi wa Hezbollah. Sawa bwana, katika shambulizi mjini Beirut ambalo liliwaua pia watu watano.
Yes. Kwanza ni kwamba lazima tufahamu kitu kimoja. Hezbollah kutoka Lebanon ni kikundi cha Kishia. Lakini katika mtazamo wa Israeli na Magharibi wanasema kwamba ni kikundi cha kigaidi.
Israel.
Hezbollah kiongozi wao mashuhuri alikuwa anaitwa Hassan Nasrallah. Aliuliwa mwaka jana. Unajua nchi za Mashariki ya Kati zilipoteza viongozi watatu mashuhuri. Kuna Hassan Nasrallah, Ismail Haniyeh, Yahya Sinwar na Ibrahim Raisi. Sawa, hawa ni viongozi ambao walifariki katika operation mbalimbali katika nchi ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo mwaka 2024 tunasema kwamba ni mwaka ambao nchi za Kiarabu ambao wana uhasama na Israeli walipoteza majemedali. Hassan Nasrallah Lebanon, Yahya Sinwar, Ismail Haniyeh, Ibrahim Raisi. Kwa sababu Ibrahim Raisi ndio anatajwa kwamba atakuja kumrithi sawa Ayatollah Khamenei.
Aje kuwa mrithi. Kumbuka. Yeah. Watu wakapita naye.
Unapozungumzia Hassan Nasrallah ni kiongozi ambaye alikuwa ni sauti ya wanyonge katika Mashariki ya Kati. Sasa kwa haraka haraka kuna kitu kinaitwa Shin Bet na Mossad. Kazi ya Mossad ni kuangalia mitazamo ya viongozi wa nchi za Kiarabu na kuangalia misimamo yao na hata kufanya assassination kwa wale viongozi wao. Ndio kazi ya Mossad dunia.
Mossad hao wanaangalia, wanasema huyu ana msimamo wake ni kufanya nini?
Ilivyoanzishwa. Huyu ana msimamo gani? Na ndio maana nchi za Kiarabu ukiwa na msimamo mkali kuhusu Israeli unaondoka, lazima utangoka. Amengoka nani huyu? Si nani amengoka Syria? Takriban nani huyu ambaye amekimbilia Urusi?
Na jamaa wakamwacha akasema sisi tutamwacha lakini hapa asirudi. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa wana hiyo mtindo. Lakini vile kuna kitu kinaitwa Shin Bet sasa.
Hao sasa nao
Hao sasa kazi yao ni kufanya ujasusi wa ndani. Mossad kufanya ujasusi wa nje, Shin Bet kufanya ujasusi wa ndani.
Wa ndani.
Sawa, na Shin Bet ni shirika la ujasusi ambalo limeanzishwa kufanya ujasusi ndani ya Gaza. Yaani Gaza ipo katika ujasusi. Sawa, tangu ilivyorudishwa. Kwa sababu Gaza tangu ni vita ya siku 6 na vita mwaka 73 na baada ya Gaza kuwa chini ya Jordan, kipindi kile inaitwa Transjordan, tangu mwaka 2007 Gaza, no, 2007 Gaza imekuwa chini ya udhibiti wa Shin Bet.
Shin Bet wanaiangalia hivi
Wanaiangalia. Wanatumia fedha nyingi kwa ajili ya kufanya ujasusi. Yaani Israeli ni taifa ambalo linatumia hela nyingi kwenye ujasusi, upelelezi.
kuliko chochote, wametulia namna hii.
Chochote. Na wanafanya ushirikiano na CIA, MI6, sawa, FBI, mashirika yote ya kijasusi ya nchi za magharibi wanaushirika nao. Na kwa sababu wao wameendelea kuna masuala ya cyber terrorism, si masuala ya crime.
Crimes uko nini?
Yaani kuna unajua
Kwenye teknolojia wamelala sana.
kuna teknolojia Israeli taifa ambalo linaongoza. Hata unaiona NASA. NASA hii kuna hao Wayahudi ambao wanakuwa wanawasaidia wa Marekani kwa masuala mbalimbali ya sayansi.
Sawa bwana Mchungu, na jamaa mmoja akasema aendelee, lakini muda umetutupa mkono bana. Tarudi hapa na habari nyinginezo.
Kutokea Mikocheni Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Hii ni EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio. Together.